Ni siku ya 22 tangu mwanaharakati ama wanaharakati wawili kutoka Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, wapotee nchini Uganda katika mazingira ya kutatanisha. Wawili hao waliokuwa wakihusishwa na Free Kenya Movement waliripotiwa kutekwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama wa Uganda walipohudhuria kampeni za kiongozi wa upinzani Bobi Wine. Lakini sasa jeshi la Uganda limekanusha kuhusika, huku familia na mashirika ya haki za binadamu wakiendelea kushinikiza majibu.
Then there is the Obote.
Nje ya nyumba yake huko Kitengela, Frank Njagi, mzee wa miaka 84, anakaa chini ya kivuli cha mti. Uso wake umejaa huzuni na matumaini yaliyokosa majibu.
I'm worried because my son, Bob Micheni Njagi, has disappeared. And the last time I heard of him, he was in Uganda, and I heard that he had been taken by Uganda police.
Njagi na mwenzake Nicholas Oyoo walionekana mara ya mwisho tarehe mosi Oktoba mjini Kampala baada ya gari lao kuharibika kwenye kituo cha mafuta. Mashahidi walisema kuwa walichukuliwa kwa nguvu na wanaume waliovaa kiraia, tukio lililozua maswali mengi na ghadhabu kwa wananchi wa Uganda na Kenya. Tangu wakati huo, wanaharakati na watetezi wa haki za kibinadamu wameendelea kupaza sauti, wakishinikiza serikali za Kenya na Uganda kutoa majibu wazi kuhusu waliko wanaharakati hao. Lakini jeshi la Uganda sasa linasema kuwa halina uhusiano wowote na tukio hilo, likisisitiza kuwa halijawakamata wala kuwazuilia wanaharakati hao. Hata hivyo, kwa baba anayeteseka na maumivu makali, majibu hayo ni kama makali zaidi kwenye jeraha lisilopona.
I would very much appreciate our government to do so, because I believe nobody in Kenya has more ability to get it done than the government.
Kwa Frank Njagi, haya si masuala ya kisiasa wala taarifa za magazetini, ni mateso ya baba mzazi.